We, I hope kila mtu ameona hiyo ndege yenye imecrash guys. We. Maybe kwa watu wenye hamjaona, hiyo ndege ilikuwa imebeba nurses na daktari na ilikuwa ya shirika la AMREF. Inasemekana kuwa ilikuwa inaelekea kwa boda ya Kenya na Somali. Huko ndio ilikuwa inaenda kuchukua wagonjwa. But hakuna mwenye anajua what happened, cause inasemekana kuwa iliwaka ama ililipuka ikiwa juu na ikaanguka Mwihoko na ikaanguka kwa nyumba yenye ilikuwa na watu wawili. Watu wenye walikuwa kwa ndege inasemekana walikuwa watu wanne na watu wenye walikuwa kwa nyumba walikuwa watu wawili. So venye ndege ilianguka ili crash, ikaua watu wenye walikuwa ndani na ikaua pia watu wenye walikuwa kwa nyumba. And guys, inasemekana kuwa venye ili crash, like kuna watu wenye walikuwa wanasema pale mkono, kuna mkono ilikuwa inaonekana, yani hiyo ndege ililipuka to an extent, yani wale watu walilipuliwa, yani hata huwezi jua hiyo ni part ya nani, inaonekana tu ni mkono part ya mtu mwingine. So hakuna vyenye mnaweza sema hii ni mwili ya nani ama mseme hii ni kichwa ya nani, cause ile ndege vyenye ilianguka alafu unasikia ilianza kuchomeka ikiwa juu. That means hata mahali ilianguka palichomeka. I hope mmeona hizo video. But guys, I'm here to speak venye, yani to talk about venye watu wafikirianga like ukiwa kwa nyumba like uko safe. Huwezi sikia mtu akikwambia, "Ah, mi siwezi risk hiyo, oh, mi siwezi risk, siwezi fanya kitu fulani." But sometimes huwa unasahau ama sometimes hatujui kila mahali penye tuko. Kila mahali, either kama umelala uko kwa bed ama uko kwa choo ama uko wapi. Kila mahali ajali inaweza ikakupata kila mahali, na kifo inaweza ikakupata kila mahali. Si ati tu ukae hapo chini alafu ufikirie na akili zako ufikirie ati hakuna mahali kifo inaweza ikakupata. Ufikirie ati umejificha sana, ukae ati ufikirie. Nakwambia hii life tu ni Mungu tu, only God who can protect us. But sisi na akili zetu na nguvu zetu hatuwezi jiprotect. Ukweli utaongea useme unajiprotect, but kitu muhimu, hata kama unajaribu ujiprotect, kitu muhimu ni kuomba Mungu. Kuomba Mungu akuwe anatuprotect na akuwe pamoja nasi, cause sometimes unaweza sema, "Ah, mi sitafanya hiyo kitu, oh, mi sitavuka niende wapi, oh, mi sitaenda kufanya kazi hizi countries za Gulf, oh, mimi sitaenda Nairobi, oh, huko sijui watu wanafanyiwa nini, sitaenda kufanya kazi huko." Wengine wanasema, "Ah, mi sitaenda Mombasa, huko kuna majini, sitaenda." Hata kama umepata kazi huko unasema, "Mi sitaenda huko." Unafikiria umejiprotect sana. Kama ni majini zikitaka kukupata zitakupata tu kila mahali huko, zitakuja na zikupate. Kama ni tuseme ni accident, accident inaweza ikakupata guys. Hata uwahi sikia like kuna mtu alienda kuoga na akaanguka kwa bathroom na akakufa. So hakuna mahali hakuna like huwezi pata ajali. Kila mahali, kila mahali, yani kila mahali huko we are risking this life. We are risking. And guys, mimi kitu yenye nimeona kwa hiyo video and my God, even I have teared, ni vyenye au staffs wanalia juu ya staffs wenzao. Maybe kuna mtu mwenye ako pale anasema maybe mi nilikuwa niende kitu fulani ka happen sikuenda. Wengine wanalia kabisa mpaka nimeona mwanaume ako hapo. Unajua guys, tunasemanga si rahisi uone machozi ya wanaume, especially kama ni kitu kama kifo na unaona pale hakuna mtu wao, wale ni watu wenye wanafanya kazi pamoja. Nimeona mwanaume hapo analia kama mtoto because of the pain. Ati staffs wenye walikuwa wanafanya nao kazi wameenda hivyo. Guys, achani hata sometimes tukaange tu tunashukuru Mungu. Alafu usiwahi ona mtu like maybe ule ako na kazi unajidharau, maybe ule anaenda na ndege unajidharau. My friend, we kwanza jipende vyenye uko, hata kama utajaribu juu chini at least kuimprove your life. Mimi nasemanga kwanza jipende vyenye uko, Always appreciate what God have given to you. Umwambiange tu asanti. Hata kama ni kidogo aje, Uwe ambia Mungu asanti. Asanti kwa venye umeniumba, asanti kwa venye umenibariki, asanti kwa kunipatia chakula, hata kama huna mingi, shukuru Mungu. And don't never give up in life. Because nasemanga ukikosa leo, si kusema ati kesho utapata. As long as tu uko hai. As long as tu uko hai, my friend, eh? The tomorrow is better than today, eh? Jaribu juu chini, we fanya kazi tu venye inatakikana. Jipende, love yourself, okay? Ukishajipenda, work on yourself. And kutoka hapo, let me tell you, my friend, let me tell you, Baraka za Mungu, baraka za Mungu zitakufuata. Like, yani usiwahi jidharau, uone mtu mwingine ako na kazi mzuri, ako na nini, usiwahi jidharau. 'Cause jipende tu, jipende tu. Unaona watu kama wale ni watu wenye walikuwa mnasoma. Watu wenye walikuwa wanaenda kuchukua watu Somalia, wanaenda na nini haraka haraka. Wanaenda kumchukua na ndege, guys. Wale watu hata walikuwa wanaenda kuchukuliwa. Unafikiria maybe wakienda kama walikuwa watolewe huko, maybe wapelekwe Nairobi or wapelekwe wherever. Au watu walikuwa walipe pesa. Si unajua walikuwa walipe pesa mingi. Niambie hiyo ndege kutoka hapa iende ikawachukue wherever. Hata kama ilikuwa ya jeshi venye inasemekana. So let me tell you guys, uzuri ni kushukuru Mungu, be happy for what you have. And pia mi naombea hizo familia zenye zimeachwa, 'cause mtu wenu hakuwa mgonjwa. Mtu wenu alikuwa yani ako na nguvu, alikuwa ako sawa, maybe mlikuwa umeongea na yeye. But with no time unasikia hayuko, amekufa hivyo. So guys, it's very sad, but tuseme nini? Mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu. Mungu akishaamua, ameamua. So may they rest in peace. Let's pray for the family. May God comfort them in this painful moment. Haikuangi rahisi hata kidogo. Let me tell you guys. Haiwezi kuwa rahisi. It's very, very painful for the family na for the loved ones, na hao watu wenye walikuwa wanafanya kazi nao. 'Cause guys, we kufikiria, unajua saa hizi okay, I remember like nilikuwa nje and you remember hii ndege yenye ilikuwa ya Ethiopia yenye ili crash. Kila wakati nilikuwa nafikiria ati nitarudi nyumbani nayo, yani nasikia uoga mwingi sana. Nimewaambia tu mambo ya kurisk, but that time nilikuwa tu nafikiria ati naenda home na hiyo ndege, but nasikia tu uoga, nasikia uoga kabisa. Yeah, so let's pray for those colleagues, 'cause saa hizi watakuwa tu wanasikia tu wanaenda na hizo nini zao, hizo wanatumia aircraft maybe kwenda mahali, watakuwa tu wanaogopa. And the sad thing ni ati sasa hata hakuna vyenye wanajua hao watu watazikwa aje, 'cause unaona wale ni watu wenye hakuna mtu anajua mguu ni ya nani, mkono ni ya nani, eh? Hata hakuna mwenye anajua watazikwa aje. Ni familia iomboleze, kama watazikwa na serikali wazikwe, kama maybe hiyo shirika la MREF kama watapeana mahali wazikwe pamoja, it will be very good, 'cause unajua sasa huwezi jua mwili ni ya nani. It's sad. It's very sad, guys. Tuseme nini? Mambo ya Mungu hayana makosa. Tunakubali tu. So guys, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye, much love.